Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Watanzania bwana wameweza kumleta huku kwenye Instagram kutoka kwenye Snapchat baada ya Zari the Boss Lady bwana kuwa ameposti video yake akiwa jikoni anapika. So watu wamechukua hiyo video na kuja kuanza kuidiscuss huku. Huyu hapa anasema kwamba yani siwezi kula na vile ambavyo nywele hajafunika nyie, mimi nachoka walai, angalia anavyopata shida kumnyambua samaki. Yakaja akasema kumbe kuna njia nyingi sana za kukata samaki. Huyu akaja akasema kwamba ni mboga inapikwa hivyo. Yakaja akasema nimejua leo jamani, kumbe ni mboga. Yakaja akasema mpaka hivi kawa imeshakuwa mrenda. Yakaja akasema wanapika Uganda inakuwa ni karanga, ana adi pia hiyo samaki alo ni sasambua sasambua. Jamani. So watu wanasema ukataji wa samaki wa Zari Boss Lady kidogo ni wa kushangaza kwa sababu ni sasambua kweli kweli samaki, anivarangua kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kwani anakupikia wewe, tuanzie kwanza hapo. Huyu akaja akasema kwani umelazimishwa? Vingine jamani, mnazodoaga hata viendani. Sema tu ukweli, wewe huwa unafunika kichwa ukiwa unapika. Anasema kwamba au kwa kuwa umemposti. Yakaja akasema kapike kande zako huko. Yakaja akasema kwamba hata apike hizo nywele, hata apike hizo ni nywele zake. Twara, kwani twara sisi. Yakaja akasema kwamba tupostie picha moja basi tukuone. Anasema kwamba mmejaliwa midomo tu. Yakaja akasema unadhani kila nywele ni za kupeperuka kama zako? Yakaja akasema kwani wewe ukipika wagu unafunika nywele chefu? Yakaja akasema kwamba kwani ni nywele inakula ama ni mdomo? Wewe naye vipi? Yakaja akasema kwamba hivi wewe huwa ni mtu wa wapi na unafananaje? Anasema kwamba huwa natamani sana kukuona maana kuna vitu vya kijinga sana waga unafanya. Yakaja akasema kwamba kwani kakuita uende ukale? Kwa sababu kwamba kwani unapikiwa wewe? Yakaja akasema kwamba itakuwa huna njaa dada, sijui kaka. Yakaja akasema mwacheni mwenzenu apike jamani. Yakaja akasema kaa jamani, ule umepikiwa wewe kwani? Yakaja akasema huyo samaki aachwe, siachi kitu kama hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani alikwambia au kale au shobo zako tu. Yakaja akasema bora hata yeye anapika, wengine ndo bure kabisa. Kwa sababu kwamba Zari anapenda shughuli kweli kweli. Yakaja akasema jamani sio shughuli, au muona huyo samaki kwanza. Yakaja akasema kwamba mbona wanaishi kama sisi tu. Anasema kwamba nimedhani awali kwamba nimezani waga hawali bwana. Okay, yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba pole yako inaelekea hata hoteli hauli. Okay, huyo akaja akasema tatizo hujapikiwa wewe, so unasikia uroho. Huyo akaja akasema kwamba kwani umekaribishwa? Huyo akaja akasema aliyekwambia ukale ni nani? Huyo akaja akasema kwani alikwambia amekupikia wewe? Okay, kwa sababu kwamba Zari angekuwa mwanaume angepiga kigunzi ili apumue, maana anamfa kwamba angekupiga kigunzi ili upumue, maana unamfuatilia kweli kuliko shida zako. Yakaja akasema hebu acha chuki wewe. Yakaja akasema kwamba sasa katika ukuaji wako mpishi alikuwa anakupikia au vyakula ulivyokuwa unakula alipokuwa akipika ni mpaka alipokuwa akifunika nywele. Anasema kwamba una uhakika kabisa na unachokisema au ni mbwembwe tu za Instagram. Watu bwana wameweza kumdisi kweli huyu aliyesema kwamba mimi siwezi kula kwa sababu Zari the Boss Lady hajafunika nywele zake katika upishi wake huo. Naona bwana, so watu wanamuuliza wewe, katika makuzi yako yote ya watu ambao walikuwa wakipika au vyakula ambavyo walikuwa kila, lazima walikuwa wanafunika nywele au ni mbwembwe zako tu? Yakaja akasema samaki mkubwa sufuria dogo, kichwani hajaiva kitambaa, kwamba kichwani hajavaa kitambaa okay, wala mikono kucha sio jamani, huyo alichokiandika ameandika kwa kuunganisha unganisha sana, kwa sababu kwamba samaki mkubwa sufuria dogo, kichwani hajavaa kitambaa wala mikono. Anasema kwamba kucha sio salama na vibaya zaidi Tunaochamba hapa kula samaki mkubwa hivyo ni mpaka tuvunje vikoba. Kwa hiyo amemchamba Zari alafu pia akajichamba na yeye. Yakaja akasema mkia jamani, mkia. Yakaja akasema kwamba Bitu Kinao alinibloko bwana, kisa nilisema kazeka. Yakaja akasema kwamba sasa wewe ulimuita hivyo kwamba sasa wewe ulimuita hivyo, mimi nilicheka tu katika comment ya mtu da kanitia block. Okay, yakaja akasema pia kwamba mimi nilimwambia aachane na vibenteni vinamshushia hadhi akani block. So huyu hapa anasema kwamba yeye alicheka tu kwenye comment ya mtu ambaye alicomment vibaya. So akareply kwa kucheka akalambwa block. Huyu akaja akasema pia kwamba na wewe muda ukifika utapata tu wa kukwambia kuwa umezeka. Ni vizuri hayo mambo kwamba uzuri hayo mambo ni ya muda tu. Anasema kwamba na kila mtu litamkuta. Anasema kwamba sasa bora hata yeye uzee wake kwamba sasa yeye bora hata yeye uzee wake yupo anaumalizia vizuri, maisha mazuri, kila kitu kipo poa. Wewe mwenzangu na mimi na ujana wako wote kiko wapi? Wanasema mwenzio akinyolewa basi zako tia maji. Yakaja akasema kwamba ataku bloko. Anasema kwamba kisha mimi pia anifanye hivyo hivyo. Sasa amenibloko, sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hata yeye amezeka. Anasema kwamba na uko vizuri, maisha yake pia ni neema ya Mwenyezi Mungu. Pale alipofika wewe hata huko na miaka 26. Anasema kwamba hata haujajua kama utafika huko uzeeni. Omba sana Mwenyezi Mungu, ambie wenzio, kuambia wenzio wamezeeka, je wewe utafika, hautafika uzeeni? Jamani, okay.